Timu ya Simba Sports Club imewasili uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo Desemba 10, 2024 ikitokea Algeria ilipokwenda kucheza dhidi ya CS Constantine na kufungwa mabao 2-1 katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Baada ya kurejea sasa, Simba inajiandaa kwa ajili ya mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya michuano hiyo dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia, mchezo uliopangwa kuchezwa Desemba 15, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala amesema licha ya kupoteza mechi ya ugenini lakini hawajakata tamaa. Amebainisha kuwa nguvu zote sasa zinalenga mechi za nyumbani huku akiwapongeza CS Sfaxien kama timu yenye ubora. Shabalala ameongeza kuwa wachezaji wa Simba wanajipanga kwa bidii kuhakikisha wanavuna pointi tatu katika mchezo huo ujao.
Hatujawahi kuvunjika moyo hata siku moja, na tumepoteza. Nafikiri kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa hivi nguvu zetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani. Kikubwa kama walimu, kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri.